Nusu fainali ya aina yake iliyopigwa hapa katika uwanja wa Majimaji. Ikumbukwe haya ni mashindano ya kombe la Majimaji Selebuka kwa shule za sekondari, ambapo leo hii katika nusu fainali ya leo ilizikutanisha timu za Mburani pamoja na Subira, timu ambazo zimetoka katika ukanda mmoja. Dakika 90 zikamalizika kwa timu zote mbili kutoshana nguvu kwa 0-0 kwa maana ya suluhu. Ikalazimika mchezo huu kwenda katika hatua ya penalty ambayo Mburani wakafanikiwa kuweka penalti zote tano na Subira wameshindwa kushinda penalti zote, na badala yake Mburani wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa penalti 5-4. Baada ya kumalizika kwa mchezo huu, hali ilikuwa hivi kwa mashabiki, kwa maana ya wanafunzi wa shule ya Mburani Sekondari.
Amepata. Makofi kwao sana.
Yaani wanatandika ngoma kwa kweli kweli.
Hapa nimepata fursa ya kuzungumza na walimu wa timu zote mbili kutaka kujua tathmini yao ya namna ya mchezo huu ulivyokuwa.
Siri ya mafanikio ni kukaa na vijana, kuwatuliza na kuwaambia kwamba tuna uwezo wa kufanya kitu fulani. Unajua sisi ambao tumetoka kwenye shule za kata, hasa shule ya Ruvuma, Mburani, huwa wanatudharau sana, lakini bahati nzuri kwamba nimewaonyesha kitu kwamba tunaweza tukafanya kitu, kwa sababu niliwaambia vijana wangu katika nusu fainali tulimtoa Mchimbi, robo fainali tulimtoa Mchimbi sekondari ambayo ina advance, na leo nimefika kuzilishia kwa kumtoa Subira. Kwa hiyo niseme tu kwamba nilijipanga vizuri, na kama siku ya kwanza nilivyosema kwamba nimejipanga vizuri na nilihakikisha kwamba niliwaambia vijana wangu tunakwenda kuchukua jezi, na namshukuru Mungu tumepata jezi.
Fainali hiyo inakuja na unakutana na Ruhuwiko. Una lipi la kusema kuelekea kwenye fainali hii?
Mwiko ni watu wa kawaida kwa sababu wenyewe wanacheza watu 11 na mimi 11. Kwa hiyo usishangae yale maumbile makubwa. Maumbile makubwa kwenye mpira sio. Mimi na vijana wadogo sana ambao wana skills za mpira. Na nafikiri hata mwenyewe Chang'ola amefika ameangalia kocha Ruhuwiko, kuna vijana wanahitaji pale kutoka kwako. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba finali itakuwa kubwa na tough sana.
Imeenda vizuri, imemalizika vizuri, na nahisi kwamba ni kwamba Mungu bahati haikuwa upande wetu, kwa sababu sisi tumekosa kosa nyingi sana, na hii game ilikuwa iishe ndani ya dakika 90. Zile dakika za uwanjani ilikuwa iishe pale. Sisi tumekosa kosa nyingi sana ndio kupelekea tumejikuta tumeingia mpaka kwenye penalty tumekuja tukafunga. Lakini game ilikuwa of course game ilikuwa nzuri, tumecheza vizuri, lakini pia na wao walichoka, unajua. Wenzetu wamecheza juzi, wakawa wamepumzika siku ya jana, sisi tumecheza jana na tena tumecheza tena leo. Kwa hiyo tunachoka hapo, tunatoka mbali, unaelewa? Kwa hiyo lakini game imeisha vizuri kabisa.
Umeonaje mashindano yenyewe mpaka hatua hii uliofikia?
Of course mashindano kwa kiukweli yako vizuri, lakini pia mimi nilikuwa natoa ushauri kwamba kwa mwakani au kwa kipindi kijacho mashindano yangeboreshwa kwamba yasingekuwa kama yalivyokuwa mwaka huu, kwamba yaanze kwanza kwenye ngazi ya makundi, alafu makundi, baada ya makundi ndio zije zipatikane timu kuja kutengeneza kuingia robo finali. Lakini ukiangalia leo mwaka huu tumeanzia moja kwa moja kwenye ngazi ya mtoano, na baada ya mtoano kwa tumeingia moja kwa moja kwenye ngazi ya robo finali. Kwa hiyo actually mwakani au kipindi kijacho tuanzie kwenye ngazi ya makundi, zichujwe timu, lakini pia zitafute timu zingine tofauti ili ziweze kuleta changamoto ya mchezo. Tunaweza kutafuta hata kutoka wilaya nyingine ziweze kuleta changamoto, kwa sababu sasa hizi hapa ukiangalia hapa sasa hizi wachezaji wengi wa manispaa wanajuana, walimu wengi wa manispaa wanajuana, wanafunzi wengi sana wa manispaa wanajuana.
Fainali itazikutanisha timu za Ruhuwiko pamoja na Mburani, fainali ambayo inatarajiwa kupigwa tarehe 15 hapa katika uwanja wa Majimaji, siku ya kilele cha tamasha hili kubwa la Majimaji Selebuka. Mimi naitwa Shehani Mzaina, asante kwa kuendelea kubaki na sisi. Usisahau kulike na kusubscribe, kikubwa acha mawazo yako kwenye comment, usisahau kutufollow sisi Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Ruvuma TV, bila kusahau official Shehan _ watoka zamani katika Instagram.